Yap, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Chrispower TV? Mabibi na mabwana, wadai na wadaiwa, wenye mahusiano na mliokuwa single, ninawasalimu tu kwa jina la Love Court, sehemu pekee ambayo tunayahukumu mahusiano yenu na hizo kesi zenu zote tunaziweka hapa, tunapata jawabu katika mahakama hii. Wakili wa zamu Chuma Junior, Chuma JR, nipo hapa. Karibu. Na leo katika topiki ambayo imeletwa ubaoni ni topiki ya kipekee kidogo ambayo inasema kuwa je, wivu ndani ya ndoa ni changamoto ya afya ya akili au ni upendo uliopitiliza? E bwana, topiki ni kali, topiki ambayo imejaa vitu vingi ndani yake, alafu tunahitaji majawabu. Maswali kibao, majawabu yanahitajika. Na leo nipo na Daktari Robert Mbelwa, atatupa majawabu kwa siku ya leo. Karibu daktari.
Asante sana, shukuru.
Hii mada siku ya leo unaionaje wewe binafsi? Kwa sababu ili neno wivu mtaani linazungumzwa sana na tumeshuhudia matukio mbalimbali yanayotokana na wivu. Je, wivu ndani ya ndoa ni matatizo ya afya ya akili au ni upendo uliopitiliza?
Ya, cha kwanza cha kutambua ni kwamba wivu ni asili ya Mungu. Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu mwenye wivu. Wivu ni kitu ambacho kinatokana na kuthamini kile ulicho nacho, kutaka kukilinda, kutaka kukipigania na kutotaka kukipoteza. Lakini kuna aina mbili za wivu. Kuna wivu ambao ni wa kawaida na kuna wivu ambao umepitiliza au unaweza ukaita pathological. Sasa wivu wa kawaida ni ule wivu ambao unamlinda mwenzako, unampigania mwenzako na unamthamini mwenzako kwa ajili ya kuboresha. Lakini unapopitiliza, hiyo inakuwa sasa ni matatizo ya kisaikolojia.
Ndio tunakuja kwenye changamoto ya afya ya akili.
Ndio huu changamoto ya afya ya akili. Ndio huu sasa ambao tunazungumzia leo ya kwamba unaandamana na madhara. Wivu uliopitiliza sio upendo uliopita kiasi. Upendo uliopita kiasi hauna madhara. Upendo uliopita kiasi hujenga. Upendo uliopita kiasi una uzuri. Kwa hiyo wivu uliopitiliza ni matatizo ya kisaikolojia ambayo inatokana na namba moja, kutokujiamini. Hiyo tunaita inferiority complex. Namba mbili inatokana na malezi au makuzi. Unaweza kuwa umekuwa katika familia au jamii ambayo watu hawaaminiani. Kwa hiyo hiyo kisaikolojia inaweza ikakuathiri. Sasa unapokuwa kwenye ndoa unakuwa na ule wivu uliopitiliza ambao unahusiana na madhara. Namba tatu, unatokana na mapitio ambayo umeyapitia, experiences. Inaweza kuwa siku za nyuma labda ulipigwa matukio. Mwenza wako labda alitoka nje au alifanya kitu fulani ambacho kilikuumiza.
Kilikuumiza.
Sasa unakuwa kwenye uhusiano mwingine ambao sasa unakuwa na ule wivu sio wa kujenga, bali ule wivu uliopitiliza ya kutaka kummiliki mtu na kutaka kumfunga. Yaani wivu ambao uko tayari kuleta madhara. Namba nne inaweza kuwa ni sababu ya huu uhusiano ambao unao mwenzako, unamuona kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo huvielewi na unaona kwamba huko karibia kumpoteza, haswa mwenzako anapokuwa katika kundi au jamii ya jinsia ambayo ni tofauti. Au ukimfuatilia mwenzako kwenye mitandao unaona tu kwamba vitu ambavyo anavifuatilia vina athari, yani haviendani na afya ya nini, ya mahusiano. Kwa hiyo wivu ambao umepitiliza Hiyo sio hali ya kawaida. Hiyo ni hali ambayo inatokana na kuna kitu katika kichwa, kuna kitu ambacho kwenye hisia hakiko vizuri,
Umesema kuna aina mbili za wivu ambapo umechanganua hapa kwamba upendo uliopitiliza hauna madhara, lakini wivu uliopitiliza ndo wenye madhara.
wenye madhara.
Sasa je, upendo hauzai wivu?
Nimeshazungumza kwamba wivu ni tabia ya Mungu na Mungu amemtengeneza kila mwanadamu kuwa na wivu.
Okay.
Nikagawanya, kuna wivu wa aina mbili. Kuna ule wivu wa kawaida, hiki ni kitu changu na kithamini, nataka nikiboreshe, nataka nikilinde. Kumbuka ya kwamba pasipokuwa na wivu na mwenza huwezi kuujenga huo uhusiano.
Okay.
Kwa hiyo huyu ni mke wangu mpenzi, nataka nimboreshe, nataka aonekane kuwa mzuri zaidi, nataka awe na furaha zaidi. Huo ni wivu ambao ni wa kawaida. Wivu ambao ni mbaya ni ule wa hisia, kwamba huyu ana uhusiano ambao sio.
Sio nzuri.
Sasa unakuwa na ile ya kutaka kummiliki, kwamba ukimkuta na mtu ni shida. Huo sio wivu mzuri, huo ni wivu uliopitiliza ambao ni unatokana na hisia zilizokuwa zimeharibika. Yaani kisaikolojikali tayari kuna athari. Kwa hiyo wivu unakuwa sio mzuri pale ambapo unakuwa umevuka kiwango cha kawaida. Lakini wivu kama wivu, tumeumbwa na Mungu kuwa na wivu.
Kwa kila binadamu ana wivu,
Kila binadamu ana wivu.
ila tofauti yetu ni kwamba huyu wivu wake unaweza ukawa mbaya, huyu wivu wake
Kuna ule wivu ambao umeathirika.
umeathirika.
Kuna ule wivu ambao umeathirika. Sasa umekwenda kwenye kiwango ambacho si sasa cha usalama, ni kiwango ambacho kinaleta vurugu, kutokuelewana, magombano na athari zingine, kumilikiana na kuumizana. Huo ni wivu mbaya,
Sasa hivi tunaona baadhi ya mahusiano unaweza ukakuta watu wanagombana na unaweza ukasema kesho wale hawarudiani sababu ya wivu. Mmoja anaweza akawa na wivu, maybe mwanamke au mwanaume anaweza akawa na wivu na mwenzake, kila siku ndondi, wanaachana siku mbili, ya tatu naona pamoja. Hii unazungumziaje? Sio changamoto ya afya ya akili?
changamoto ya afya ya akili, kwa sababu tayari hiyo sasa kuna ndondi tayari kuna ugomvi, kuna kutokuelewana. Hii sio aina nzuri ya wivu. Hii sio wivu ya kumthamini mwenzako. Hii ni wivu ambayo inatokana na aidha hisia za ambayo ni asi, kutokujiamini, au inatokana na kwamba mwenzako amekuwa ni msiri, hawasiliani, humuelewi, na sasa unaweza kuwa na wivu naye ambao hutaki awe na mtu mwingine, hutaki huyu mtu awe na uhuru. Sasa huo sio wivu ambao ni, huo ni wivu ambao ni pathological, yaani wivu ambao ni ugonjwa, sio wa kawaida.
Na tunamjuaje huyu mtu ana wivu ambao sio wa kawaida katika action zake?
Anakuwa na wivu ambao sio wa kawaida pale anapokuwa kwanza ana malalamishi, anakuwa anamlalamikia sana mwenzake. Pili, anamwekea mipaka kwamba sitaki nikuone na picha za na kuona na watu, simu, anakuwa kwenye simu, anakuwa anaweza kumchunguza mwenzake, anaweza kumfuatilia mawasiliano na nani ambaye anaongea naye, anaanza kutaka kummiliki, kumwekea mipaka na kuanza kuleta vurugu. Hiyo tunajua kwamba huu ni aina ya wivu ambao umepitiliza, wivu ambao ni ugonjwa wa kisaikolojia.
Mpenzi mtazamaji, haya ndo madini ambayo tunayapata kutoka kwa Daktari Robert Mbelwa ambaye anatudadavulia siku ya leo hii topic ambayo ipo mezani kwetu siku ya leo katika hii mahakama ya mahusiano na upendo. Hizo changamoto zenu zote tunazipata hapa. Kama unahisi kuna mada ambayo ungependa tuizungumzie kipindi kijacho, unaweza uka comment hapo chini kwenye akaunti yetu ya Chrispower TV YouTube au Instagram. Unaweza ukatutumia hizo jumbe zenu kupitia Instagram, Facebook, TikTok, bila kusahau X kwa jina la Chrispower TV.
Sasa daktari, umetuambia kuna upendo uliopitiliza na wivu uliopitiliza.
Nilisema upendo uliopitiliza sio mbaya.
Upendo uliopitiliza ambao sio mbaya pia.
Tunatakiwa wote tuwe na upendo uliopitiliza. Upendo uliopitiliza ni ule ambao uko tayari kulipa gharama kwa mwenza wako, uko tayari kufa kwa ajili yake.
Kwa mwenza wako. Yeah.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Hivi upo huo? Mpaka sasa upo?
Kwa maana
Upendo uliopitiliza, upo tayari kufa kwa ajili ya mwenzako?
huo ndio uliopitiliza kwa ajili ya mwenza wako.
Masiala. Masiala huo.
Huo ni upendo ambao uliopitiliza. Uko tayari kuchukua, kubeba maumivu ya mwenzako. Uko tayari kumtetea